Watoto wetu. Mimi nataka niseme kwa ushuhuda kwamba yawezekana mmomonyoko wa maadili unatokea kwetu sisi wazazi. Sasa kama mmomonyoko wa maadili unatokea kwetu sisi wazazi, lazima tujue kwamba na mmomonyoko huu utakwenda kwa watoto wetu. Serikali inao wajibu wa kuwatunza watoto, lakini nataka kuambia serikali itawawia kazi rahisi sana kuwatunza na kuwalea watoto wetu kama watoto hawa wataanzia katika imani hizi na wala si katika Ukristo, katika imani zote za dini. Nataka niwaambie kupitia kule tunao uhakika watoto wetu watakuja kuwa watoto walio rahisi kabisa kulelewa na taifa hili na madhehebu yetu ya dini yakishirikiana na serikali katika kuwalea watoto hawa, kuna mahali ambapo tutafika. Lakini ikiwa tuhakikishe kwamba tunawalea kwa pamoja. Lakini moja ya tatizo kubwa ambalo limejitokeza sasa hivi ni kila mtoto kulelewa na mzazi wake peke yake. Mtoto akishatoka kama ni shule, mtoto akitoka mahali popote, akishaingia nyumbani kwake ni kazi ya walezi. Hapana, si kweli. Lazima turudi katika taratibu zetu za siku za nyuma, watoto walelewe na wazazi wote kwa jumla. Tuwe na wajibu wa kuwakemea watoto, tuwe na wajibu wa kuwaelimisha watoto, tuwe na wajibu wa kuwaongoza watoto kwa ujumla wetu. Malezi yetu yawe ni ya pamoja kwa watoto wetu. Kila mzazi aone anao wajibu wa kumtunza mtoto wake na watoto watoto wengine wote. Kinyume cha hapo, tukisema kwamba kila mtoto, kila mzazi atamtunza mtoto wake peke yake, mtoto wako utamtunza peke yake kiasi gani? Mtoto yuko hapo nyumbani kwako muda mfupi, muda mrefu yuko shuleni, muda mrefu yuko mitaani, muda mrefu yuko maeneo mengine. Sasa tusiposhirikiana kwa pamoja kuwatunza, nafikiri hatutafikia azma yetu. Sisi tujisafishe, tusiwe kinyume, tusiwe watu wa kuanza kumomonyoka, halafu ndio katika uimara wetu huo tunaweza kuwa.